Msichana alinunua sanduku zima la shanga za dhahabu. Alifanya kazi zaidi ya muda wake kuziunga pamoja. Mapema asubuhi iliyofuata, gauni la kifahari liliwashangaza wote, hata bosi wake. Mbunifu wa nguo mashuhuri alishangaa sana, hata alitaka kulidai gauni hilo kuwa lake. Hiyo ndio ilikuwa mipango kamili ya Lucy, maana alikuwa ameficha siri ya kumpindua bosi wake ndani ya gauni hilo. Kwenye uzinduzi wa bidhaa mpya ya kampuni jioni hiyo, pikipiki ilitokea ghafla na kuingia katika zulia jekundu. Lucy aliyevaa kificho alitokea kutoka kwenye moshi. Vazi la dhahabu na nyeusi lilivutia macho ya kila mtu mara moja, akaiba umaarufu wa bosi wake Annie papo hapo. Wakati huo huo, mshirika wake alizima taa zote. Jina la pili la Lucy lilionyeshwa kwenye nje ya jengo. Katika mshtuko wa umati, Cruella alitokea kwa mbwembwe. Jina lake lilikuwa kama jina la muindo katika dunia ya mtindo. Si muda mrefu baadaye, vyombo vikubwa vya habari vilianza kumzungumzia. Kwenye tukio moja jioni mjini London baadaye kidogo, Annie alizuia kabla hajashuka kwenye gari lake. Mlango wa gari ulizuiwa kabisa. Kisha Cruella akaonekana tena, amevaa gauni refu, akapanda moja kwa moja juu ya gari lile la Annie, akilifunika gari kwa gauni lake, vazi la kifalme pamoja na gauni la waridi nyekundu na nyeusi. Tena likawa kivutio kikuu kwa vyombo vyote vya habari. Kesho yake, habari kuhusu nyota mpya ya mitindo Cruella zilitawala vichwa vya habari. Lakini je, Annie angekubali mtu yeyote kupinga mamlaka yake? Alitoa amri mara moja ya kuwakusanya wataalamu wa uchunguzi. Lakini mwanamke huyo aliyejiita Cruella alikuwa wa ajabu sana, hata polisi hawakuweza kupata ushahidi wowote wa maana. Wakati huo huo, Cruella ambaye bado alikuwa anajifanya mbunifu wa nguo katika kampuni, alikuwa tayari anabuni gauni lake jipya, lakini kile ambacho hakujua ni kwamba matendo yake alikuwa tayari amemvutia Annie. Annie akauliza kwa nini anaonekana kujizuilia. Cruella akajibu kwamba alikuwa tu anaonyesha msukumo wa kisanii katika muda wake binafsi. Annie akajibu, hapa hakuna muda binafsi, mwili wako, ubunifu wako, nafsi yako, yote ni mali yangu. Naonekana nimepata kitu kingine cha kifaa. Kwenye maonyesho ya mitindo ya wiki iliyofuata, Annie alikuwa anajivunia gauni lililobunwa na Cruella akilivaa mbele ya wageni wote. Ghafla gari la taka likafika katika mlango wa ukumbi. Dereva akabonyeza kitufe, lundo la nguo likaanguka kutoka kwenye gari. Cruella alisimama na kujiamini kutoka katika nguo hizo. Alikuwa amejibadilisha tena kwa muonekano mpya. Akatabasamu kwa dharau, kisha akapanda juu ya gari la taka. Gari lilipoanza kusonga, nguo ile iliyodhaminiwa kuwa taka iligeuka kuwa gauni refu la mita 15. Cruella alisimama juu ya gari akicheka kwa kung'aa wakati anatoa. Vyombo vya habari vyote vilikimbilia kupiga picha. Wenyeji wa maonyesho ya mitindo waliwasili wakitetemeka kwa hasira. Mauzo ya nyumba ya mitindo ya Annie yakaanza kushuka kwa kasi. Annie akataka wakili wamfungulie Cruella mashtaka, lakini baada ya kupita sheria zote hakukuwepo na kosa lolote hali ya kumshtaki. Ndoto yake pekee ilisalia kwenye usiku wa kila mwaka wa Fashion Night. Gauni la dhahabu la kupendeza kiasi cha kukatisha hoja huenda lingemrejesha mamlaka yake, lakini kwa upande wa Cruella alikuwa ameshaamuru mshirika wake kuingia kisiri kwenye nyumba ya mitindo. Wakaacha makusudi dalili zilizoonyesha mpango wa kuiba gauni hilo. Baada ya kugundua uvamizi, Annie makini aliagiza mara moja mavazi yote yafunikwe kwenye sanduku salama, na hii ndio ilikuwa njama kamili ya Cruella. Hatimaye siku ya maonyesho ya mitindo ilipofika, Annie akaamuru sanduku ifunguliwe, lakini ghafla ndege wa usiku wengi waliruka nje. Mavazi yote yalikuwa yameharibika vibaya. Watazamaji wakaanza kukimbia nje ya ukumbi wakiwa na hofu ya madoa yao. Kwa kweli zile shanga za dhahabu kwenye gauni zilikuwa mayai ya ndege wa usiku.